Sasa hivi kuna ajenda ambazo zinatembea kwamba ni vyema sasa hivi wanawake wakalipwa. Kama ni mke wako, manake amekaa na mtoto tumboni, amemnyonyesha, unatakiwa umlipe. Hiyo unalisemaje sasa kwa haki sawa? Kwa hiyo mimi yani natakiwa niwe namlipa mke wangu kwa vitu ambavyo anafanya kwa ajili ya familia.
Asante. Hayo yote yamekuja kwa sababu mmoja ni kifafu, mwingine ni owner. Ndio maana tumefikia hapo.
Kwa hiyo natakiwa nimlipe mfanyakazi.
Lakini vinginevyo, yes, huyu ni mfanyakazi tayari, sio mke wako. Kwa sababu kama ni mke wako, kwani huyu mwenye huyu mtoto ni nani? Si mimi na wewe. Sasa unamlipa nani? Kwa sababu ni wa kwangu, ni wa kwako. Sasa tunalipanaje yani? Ndio tangia mwanzo, swala la mwanzo kuna mtu aliuliza mwanamke ni sahihi kufanya kazi. Nikataka kumuuliza kwamba kazi ni ipi, ya kuajiriwa, kujiajiri. Kwa sababu hata yule unamuita wa nyumbani anafanya kazi. Asipopika utakula. Asipoosha vyombo akadeki ile nyumba ukija utalala. Bado amefanya nini? Kazi. Sema tunatofautiana, kuna za hizo za kuajiriwa na za binafsi ambazo mtu anafanya. Lakini pale pale narudi, kama ni life partner, hata hizo argument za nilipe, hii mimba umefanya hazitakuwepo. Mtu anakupenda, mmekubaliana tubebe sasa hivi mimi mtoto amepatikana, unamtreat vizuri, unalea lile tumbo, unalea huyo mtoto, unamlea huyo mwanamke, naye ana respond the same. Hizo argument za nilipe tulipane, haiwezi ikakuwepo. Ila kama is that business hiyo, kuna kifaa na owner, lazima kulipana kutakuwepo.
Sawa, nichukue swali jingine huko. Michael.
Naomba niwe na swali moja dogo. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, na katika hilo ongezeko wengi wao ni wanawake, zaidi ya asilimia 60 ama 61. Ni simama. Sawa. Ongezeko hilo linakuwa asilimia 60, 61 ni wanawake. Lakini pia katika hilo ongezeko kumekuwa na changamoto hususan kwa vijana, ambao vijana wanaopata tatizo zaidi ni wa kike. Kivipi? Vijana wa kike wamekuwa wakipata watoto na kutengwa na vijana wa kiume. Sijui mmeshanielewa hapo? Yaani tunakuwa sisi wa kiume tunaweza tukampa mimba mtoto wa kike alafu na yeye akabaki kuwa na mtoto. Sasa umma haufikirii kumuoa huyu mwanamke ambaye tayari yuko na mtoto. Je, imani hii ipo sahihi katika jamii kwamba ni sahihi mwanamke ambaye yuko na mtoto ama kijana ambaye yuko na mtoto hajaolewa asiolewe?
Okay, labda naweza nikajaribu kuanza kujibu. Nadhani pia hiyo ilikuwepo ni mtazamo wa jamii za zamani sana, kwa sababu jamii ya zamani watu walikuwa wanapambana watoto mpaka wanaolewa, ni ambao pia hata hawamjui mwanamume kabisa. Maisha ya siku za karibuni yamekuwa na mambo mengi sana. Hilo jambo likipatikana sawa, lisipopatikana hakuna shida. Tunajaribu kupambana kutengeneza mtu mwenye utulivu mzuri wa kusaidia kufanya maisha yawe na maana. Kwa hiyo kutokana na mambo hayo, wanaweza wakatokea watu ambao walitapeliwa kwenye mapenzi, walidanganyika kwenye mapenzi na wakadanganyika, wakaoneshwa vitu na wao wakavipenda vitu, wakaingia kwenye mahusiano, wakapata ujauzito au wakaingia kwenye ndoa kama hivyo tulivyosema. Tunarudi kwenye hoja ile ile kwamba tunatamani watu mpate life partner, part, sehemu, si ndio? Partner si ni sehemu ya kwako. Sasa kama ni sehemu yako, ina maana kwamba yote unayoyafanya wewe na yeye anayafanya upande wa pili hivyo hivyo. Sasa kwa sababu jamii inajaribu kutupeleka kwamba yani lazima uwe na vitu vyako ili akikuzingua upite hivi umekaa chonjo kabisa unasikilizia yani. Yani leo akitukana tu unampiga kofi. Na kweli utamvizia mpaka atafanya tukio kweli utafanya. Kwa sababu hicho kitu unachokitaka na yeye kinakutaka, unachokitaka unakutaka na kitatokea. Sasa kwa sababu ya mabadiliko ya jamii za siku za karibuni, watu sasa wanakuwa tena watafuti life partner, wanatafuta tu mtu wa kuishi naye kwenye mazingira fulani fulani, na tumeiongea hapa katika lugha tofauti. Kwa hiyo ukishafika level zako zile, na huyu tena, huyu sio level zangu, huyu wa kuacha, anachukua mwingine. Sasa ndo maana siku hizi inaonekana huyu aliwahi kuzalishwa, mimi nitamchukuaje amezalishwa huyu? Labda wakishachoka choka huko ndo wanasema basi ngoja tuishi naye hivyo hivyo, na maana na mimi na watoto wangu naye na watoto wake, tukae tumalizie maisha. Sasa hatutaki tufike kwenye aina hiyo ya uchovu.
Mimi naweza nikasema ni aina fulani ya uchovu kwamba yani ameisha sasa, yani tulindane lindane tu tufe salama tu, kwa sababu sasa ndo mimi na wakwangu naye na wakwake, tushakuwa wababu wabibi, hivyo hivyo. Hataki tufike huko. Tunazidi kutia mkazo, tutafute life partner. Life partner mwenye utulivu mzuri, mwenye utu mzuri kabisa kichwani. Bahati mbaya ilitokea litapeliwa na jamaa mmoja, akapewa ujauzito. Haina shida, tunaweza tukakaa naye. Kwani hiyo ina shida gani? Sasa ni wewe mwenyewe tu akili yako umeiweka vipi?
Vijana wanakuambia sasa hivi ameshapata goli moja, kuja kusawazisha inakuwa ni noma.
Sasa huo ni mtazamo tu na ni maoni ya watu, kwa sababu hayo magoli hata wewe inawezekana unayafanya mengi tu, sema tu bado tu hayajajulikana kwamba umeona. Kwa hiyo tusipeane lawama, maisha ni haya haya, hamna mengine. Umeona? Huyo huyo mmoja mwenye mtoto anaweza kaja kuwa mke wako mzuri sana kuliko huyo ambaye kabisa hajawahi kuwa hata na mtu na akakutia tabu za kila aina ukapata matatizo. Kwa hiyo ndio maana tunapeana hizi taarifa za jioni hii ya zamani kwamba jamani, maisha na mambo mengi. Sasa hayo yote yanayotokea lazima uyajue, na akitokea utajua sehemu gani ya kuomba msaada mapema na sehemu gani hapa ning'amuke, kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa. Na tukitaka tuondoke na huo mtazamo tutakuwa tunapotea. Ndio maana tunapambana kupata hizi taarifa ili kwamba tuweze kuwa wazuri kwenye kuchagua, tukikumbuka kwamba wazazi wetu sio muda wote wapo kwa ajili ya kutupa hizi taarifa, walimu wetu sio muda wote wako kwa ajili ya kutupa hizi taarifa. Leo hii tunaachiwa simu tu ndo zitupe taarifa. Ndio maana kwenye familia nyingi siku za karibuni utagundua baba yuko na simu, mama yuko na simu, mtoto yuko naye na nini? Na simu, na ni jioni wamerudi nyumbani waambiane habari za jioni ya zamani, lakini bado TV inawaka, hamna anayetazama, mtoto anatazama simu yake, baba anatazama simu yake, kila mtu anatazama, hadi dada yule ambaye anawasaidia kazi anatazama simu yake. Na kila mtu anajichekesha mwenyewe. Alafu watu wanaenda kulala, asubuhi wanatawanyika tena. Kesho wanarudi, wiki inakata, hao ndo maisha, mwezi, mwaka, miaka ya kutosha. Hapo kuna mtu atatoka na content za maisha. Si tutaanza kushangana. Ndio maana tunatia mkazo vitu kama hivi. Pata taarifa sahihi zikusaidie kufanya maamuzi. Maoni ya watu yasikutoe wewe kwenye kitu unachokiona kwako kinakufaa. Hata kama wao watasema kabisa, rafiki zako wote wanaweza kasema kabisa, unaoaje mwanamke ambaye amezalishwa nyumbani kwao? Kwani wewe unaelewa nini kuhusu mwanamke mpaka aliyezalishwa wewe ndio muone hakufai kabisa? Sasa ndio maana tunapeana hizi taarifa ili tusipate changamoto katika kufanya hayo maamuzi. Yeah.
Yeah. Na mimi niongeze kidogo kabla ya swali la pili. Hiyo ni mitazamo. Unajuaje kwamba wewe pia ulizaliwa kwa namna hiyo? Alafu wewe unaweka msimamo wako na kwamba wakati na wewe ulizaliwa,
Sasa ya kwangu simeisha hiyo mzee. Tugange yajayo.
ina maana kwamba mkondo kama ni huo huo.
Maji yanafuata mkondo.
Kama basi tutakuwa tunahukumu kwa namna hiyo, tutakuwa tunafeli sana. Mtazamo ndio shida, kwa sababu jamii ikikuona umeamua uamuzi huo, inaweza pia ikakudharau, na hasa kwa upande wa wavulana. Mvulana akienda kumchumbia mwanamke ambaye alishazalishwa, jamii inamhoji maswali mengi sana. Una akili timamu? Mbona unatuaibisha familia yetu?
Umekosa wote kweli hapa? Au mimi nikuonyeshe wapi pa kwenda?
Lakini cha ajabu, mvulana naye anaweza akawa amezalisha, kazalisha mtu, lakini hataki aliyezalishwa. Unaona? Na hiyo huwa inaleta conflict baadaye. Kama mtakumbuka nyuma tulizungumza kwa habari ya unafiki katika uchumba. Yaani uchumba unaendeshwa kwa unafiki. Vijana wengi wanaendesha uchumba kwa unafiki. Ili uchumba ufike, unapelekwa kwa gia ya unafiki. Kama vile nakupenda nini na nini. Na swala la kuuliza kwamba hivi ulishazaa, hilo huwa haliulizwi. Hivi una mtoto? Haliulizwi. Kumbe ana familia. Kwa hiyo inakuja kuleta conflict baadaye mbele ya safari.
Kijijini kwao huko ana familia kabisa yani.
Yes.
Watu wanalima mashambani huko.
Watu yaani ni mtu Na familia yake. Baadaye ndio inakuja kuleta conflict. Kwa hiyo ni vizuri masuala haya tujihakikishie usalama, ili tutakapofika mahali tusiwe na kesi ambazo hazina msingi. Ulinidanganya. Mpaka wengine wanadirika hata kunywa sumu. Kisa tu amegundua kwamba mtoto alikuwepo. Kwa nini hukuniambia? Kwa mimi bwana hapa sikai. Mwingine anasema naenda kwetu, mwingine anasema nakuacha. Kwa haya maswali ni muhimu sana kuyachunguza kwa makini, lakini kisiwe kigezo kwamba lazima nimchukue binti au niolewe na kijana ambaye ni fresh. Cha msingi
Kitupiru mzee.
sasa hiyo piru
Ngoe piru.
pia inaweza kuwa na changamoto kuliko ile ambayo sio piru.
Yeah.
Na ikakuletea shida. Yeah. Kwa mitazamo pia inaleta shida, pamoja na mila na desturi na jamii inavyoelewa. Asante kwa mchango.
Naomba na mimi niongezee kidogo.
Naomba niongezee kidogo.
Okay.
Naomba niongezee kidogo.
Unaongezea swali?
Yaani kwenye haya mazungumzo mengi ambayo yameongelewa, mimi siwezi kutoa majibu.
Sawa. Nataka kufahamu. Experience inaongezeka siku hadi siku.
Sawa. Katika yote haya ambayo yamezungumziwa, mwanzoni pale tuliona kabisa kunapokuwa na shida ya uchumi, majukumu fulani fulani kwenye familia, kuna majukumu ambayo kama yamepewa bias. Sasa yanaanza kushifti kulingana na pesa zinakopungua. Sasa nilikuwa nataka kujua yani kwa wanawake, yani ningependa angalau hata na mabinti ambao wamekuja hapa. Nafikiri wanaume kidogo wana uzoefu wa kushika pesa. Yaani kuanzia wakiwa utoto kuna majukumu ambayo yamekuwa yakishirikishwa. Lakini wanawake wakipata, na sasa hivi ndio tumeona hao ambao wengi sasa wamekuja kuwa single mothers. Wengi unakuta kutokana na tukio ambalo lilimpata, ilimbidi image awe strong ili aweze kuwa na maisha. Anazipata. Sasa wakizipata wanakuwa sasa ni kama kufanyaje? Kuwanyoosha sasa. Mimi ndo kusema. Nitaka kupata experience kidogo kwa wanawake. Yaani mkiwa na pesa sisi mnatuonaje? Yaani au inakuwaje yani kwenye mahusiano ukiwa nazo?
Kuna clip umesimamia sana uelewi.
Kuna
Kuna namna.
klipu moja ilikuwa inaonyesha kwamba mwanaume asipokuwa na pesa akiongea ni kama mbuzi tu analia yani. Me kwa sababu ana sasa madam hapa, lakini tupate na experience pia kwa wakina dada, mnatuonagaje yani?
Naomba tuanze mkono huko.
Tena unakuta mwanaume nakuandikia tafadhali nipigie. Unanionaje? Unanichukuliaje?
Ashaanza kubipu.
Ameanza kubipu, mimi ndo nipige.
Hapa nataka nimfuate ofisini kwake.
Mimi nilikuwa nataka niongezee kidogo kwa ile swali kwanza lililopita. Anayehukumiwa ile swali la kuoa mtu mwenye mtoto, anayehukumiwa na mwanamke. Kwa sababu kwa bahati nzuri, mimi siiti mbaya, anayebeba mtoto na anayelea mtoto ni nani? Ni mwanamke. Lakini huyo mwanamke hiyo mimba ameipatia wapi?
Kwa mwanaume.
Kwa huyo nani? Mwanaume ambaye alimuona hafai akaenda kutafuta mwingine. Ndio maana wewe nao unapokuja unamuona hafai kwa sababu alishazalishwa na mwenzio na unatafuta wa nini wa kwako. Lakini ukiuliza ni vijana wangapi ambao wamelala na wake za watu? Kwa sababu kila binti unayelala naye ni mke wa mtu. Sasa jiulize, mimi sijalala na wake za watu mpaka namkataa huyu ambaye tayari ni mke wa mtu alizalishwa.
Mbona vijana mmekunja sura?
Of course, kwa sababu mwisho wa siku uliyelala naye hujamzalisha, lakini sasa atakuja kuolewa.
Ndio.
Sasa si mke wa mtu. Na wewe binti unayelala na kijana zaidi ya mmoja, umelala na waume za watu wangapi? Kwa hiyo ukijiuliza hilo swali unagundua tunarudi. Unajua nowadays utandawazi umetufanya tumeacha maadili ambayo kimsingi zamani hata makabila mengi ilikuwa kwa bahati mbaya, iwe ni bahati mbaya ni makusudi, binti amepata mimba nyumbani, kuna majina alikuwa anapewa, familia nyingine zilikuwa zinamtenga, lakini ilikuwa inajaribu kuminimize hii tabia ya watu kusubiri mpaka kuwa na nini familia, kwa sababu leo it's okay, nimepata kwa bahati mbaya, sikatai, kuna bahati mbaya hizo za kudanganywa na nini, lakini huyu mtoto ataishije bila baba? Ataishije bila mama? Kaka ameongezea swali hapo single mothers. That issues of single mothers kweli ni confidence watu wanaoibidi wageni, kwa sababu inawezekana kijana alikataa mimba, mwanaume alimkimbia, amebaki na mtoto, ana struggle it. Lakini kuna Impact kubwa ambayo ni mbaya kwa watoto ambao ndio leo hii wengine vijana hapa mmekuzwa na single mothers. Kuna impact mbaya mno. Kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu. Ukiangalia wale watoto waliolelewa na single mothers, utamjua kuanzia darasani. Wana tabia za tofauti kwa sababu hajafeel sauti ya baba. Kwenye familia kuna sauti ya baba na sauti ya nani? Ya mama. Mimi hata kama nikimfinya mtoto akirudi akilia nambembeleza, lakini kuna vitu vingine nikimwambia acha haachi kwa sababu anajua maza akinifinya atafanyaje? Atambembeleza. Lakini dadi akimwambia stop it, atafanyaje? Kwa hiyo huyu mtu amekuwa akiwa hizi sauti mbili hazijui. Kwa hiyo tunapoangalia huyu mtu aliyezalia nyumbani, si katika namna tu ya kwamba hataolewa kwa sababu vijana wanataka kitu piru, wakati sio piru. Lakini pia tuangalie na effect ya nani? Ya mtoto. Kwamba huyu mtoto wangu atalelewa kwenye mazingira gani. Kwa hiyo tukio moja la wewe uliyelala na mke wa mtu, tumeshasema mabinti wote ni wake za watu. Ehe, wewe kijana uliyelala na mke wa mtu, ukamkimbia, ukaacha na mtoto, effect inaanzia kwa huyo mama ambaye atakuwa single mother, kwa sababu vijana wengine sio hawamtaki. Lakini effect pia itakuwa kwa huyo kijana ambaye ni damu yako ulioikimbia. Kwa kama tutaamua umesema nataka kuwa na familia, stop it, you can do it. Mbona wazee wa zamani waliweza? Wewe unashindwa nini? Unalala na mke wa mtu wa kwanza, unalala na mke wa mtu wa ukishindwa ukiwa tu first year, kwani kuna watu si wanaoa? Kama umeshindwa kuvumilia, oa, struggle, uza nyanya pale vibandani, oa mke wako yuko ndani. Lakini if you do it, kuna impact kubwa mno, na daktari hajaliongea hili ingawa lipo hata kwa watu ambao bahati nzuri najua wengi nikiwaangalia hapa ni Wakristo. Anasema kila mwanamke unalala naye umefunga naye ndoa, umebeba mambo yake. Umelala na wangapi? Kuna mtu nowadays hufanikiwi kwenye mambo yako hata darasani ya vipandi. Kwa sababu gani? Umebeba fulani kwao ni wazito wa akili, umebeba fulani kwao wana magonjwa fulani, umebeba kwao wana viburi, umebeba mambo ya watu wengi. Mwisho wa siku maisha yako hayafanyaje? Why you can do it? Unaweza, sio kwenye Bible tu alielezwa vijana walikuwa smart. Nowadays you can do it. Asante.
Labda nikazie kitu kimoja katika hapo. Mtakubaliana na mimi kwamba kuna mitazamo ambao wazazi zamani waliwahi kuifanya ambao mimi naweza nikasema kama ilikuwa sio sawa. Yaani unaambiwa wewe jitunze, uwe bikra kwa sababu na wewe utakuja kuolewa na nani? Na mwanamume bikra. Yaani mtazamo wa uongo kabisa yani.
Tapeli.
Yani ule ni utapeli ambao wazazi waliufanya, yani wanakuahidi kitu ambacho kiukweli hakipo. Anakuambia niwe jitahidi, ujitunze, ujitunze, usikubali yani na utapata kwako na yuko hivyo hivyo.
Utapata wako hivyo hivyo.
Alafu huyo dada sasa ndio ulikuwa unasema. Akamwambia huyo kaka anavyoona anapenda mambo ya kanisa, swala tano vizuri. Huyu sio mbaya huyu. Ti huyu atanioa huyu. Kuna tukio litatokea hapo, yeye mwenyewe anashindwa kujua lilitokeaje na mimba juu. Afu jamaa anakuambia wewe, mimi ninavyoheshimika hapa mtu wa dini nini. Hiyo mimba mimi siitaki. Sasa kuanzia hapo hisia za misongo atakayopata huyo mwanamke, atasema wanaume wote washenzi tu. Nimejitunza sana mimi mpaka nimefika sijui 20 na ngapi, nimemaliza chuo, nimetafuta huyu mjinga huyu. Lakini haya mambo kama ni ujinga, safari ndio inaweza ikaanzia hapo. Au mwingine ndio tulikuwa tunaongea mara ya kwanza, umtaki huyu kwa sababu kazalishwa, lakini ni muungwana tu, ilitokea bahati mbaya. Ila huyu mwingine ana mitazamo yake kwamba mimi nilijitahidi, sio muuni huyu jamaa ndo amekuwa mwanamume wangu wa kwanza kwenye ndoa, ila ni muuni afai. Unamfanyia revenge na wewe sasa unaamua kuwa nini? Muuni. Kwa ni afadhali yule ambaye ulimkuta kazalishwa tu bahati mbaya, ila uuni hana, muungwana ingine alizalishwa.
Alipitiwa.
Alivitiwa tu bahati mbaya. Lakini kuna mwingine kakutana na mwanamume ambaye akasema jamani, mshenzi kiasi hichi. Na mimi ngoja nimkomoe vile vile kwa rafiki zake. Unakuta alikuwa tu ameolewa kabisa, ni bikira mzuri, lakini sasa akiingia mle, maudhi ya mle ndani, sema huu mambo yenyewe ujinga tu, kumbe nilikuwa najibanza banza tu, ujinga tu.
Kumbe ningefungulia huo.
Kwani kuna shida gani? Maisha ni maisha tu haya. Sasa yote hayo ni mitazamo. Lakini hoja ya msingi ni hii. Katika yote unaoyafanya una resilient ya kukabiliana nayo, una uwezo wa kustahimili. Usifanye mambo kwa ajili ya kumkomoa mtu. Ukishaanza kufika huko unaumwa akili. Kama ni uhuni, uhuni wake. Na uhuni wake usikutoe wewe kwenye misimamo yako ya asili. Baki njia kuu.
Simamia taratibu zako ambazo wewe ndo zimekufanya kuwa hivyo na confidence yako ulipata kwa sababu ulijibidisha katika hayo. Usikubali mtu awe ni mmeo au ni mkeo kutokana na tabia zake ambazo kimsingi ulikuwa uzijui, ni ngumu za asili amezirithi kwenye vizazi vyao, vikutoe wewe kubaki kwenye misimamo yako ya msingi. Kwa sababu watoto wako watajifunza nini kama wewe uliyumba kiasi hicho? Utakuja kuwaeleza nini? Kwamba baba yenu alikuwa muuni, kwa na mimi nikaamua muone. Oh, mama naye mjinga tu naye. Nini atuambia nini huyu? Eti nilikuwa hivi kwa sababu ya baba yenu. Sasa baba mama, hivi tuambie, ujue sisi hapa tuko kama watu wanne hivi, afu kila mtu ana baba yake. Ilikuwaje hivi unasema? Ah, unajua baba yake huyu alinivuruga. Nikajikuta tu baba yake huyu naye kanipa wewe, na baadaye baba yake huyu. Watu wanasema huyu mama yetu huyu ana utulivu huyu.
Tafuta faraja.
Yaani vitu gani anavyotuambia vitu kama hivyo? Sasa hatutaki tufike huko. Hata kama bahati mbaya zinatokea, tunasema pambana katika yote utaweza kupambana. Lakini tukubali kuna wakati mambo mengine yanatokea nje ya uwezo wetu wa kuyacontrol. Kwa hiyo unaweza ukaanguka. Simama, hebu kumbuka wewe ulikuwaga ni nani zamani. Kumbuka ule ubora wako wa zamani. Haya mapito ya leo yasikufanye kesho uione haina maana. Mapito ya leo yasikufanye ukaona pia hata huko nyuma pia yenyewe ulipita bahati mbaya. Endelea tu kujikubali, simama, jipanguse, jinawa vizuri sawa sawa, basi tuendelee na maisha. Lakini usibaki hapo hapo mazima na ukaona maisha tena hayana maana. Yeah.
Daktari, kuna swali hapa liliulizwa, wanawake mnatuonaje tusipokuwa na hela? Sasa alikujibiwa wanawake hawakutujibu. Eti Esther, mnatuonaje tusipokuwa na hela? Mtuambie tu.
Ukweli unalipa.
Afu ukweli unatusaidia unajua.
Ukweli unapoa.
Eti Esther, unatuonaje yani tusipokuwa na hela?
Kiukweli binti yoyote anatamani apate mwanaume mwenye hela, mwenye hela nyingi.
Hela nyingi nyingi ya kutosha.
Hela ya kutosha.
Anajiona fahari, anajisikia vizuri, lakini akipata hana hela, mwingine labda anaona marafiki atamwambia yeye mwanaume mwenyewe aliomuoa hata hela hana, anahitaji msaada kutoka kwake. Ni sifa mojawapo kwa kweli ya kila binti anatamani apate mwanaume ambaye ana pesa, ili naweza kujidai kwamba mpenzi wangu ana hela, mchumba wangu yuko vizuri, ana hela. Kwa hiyo anajisikia vizuri. Ukiona una hela kwa kweli, hata ukimtongoza kama Esther hapa anaweza kuona wewe una hela utanipa nini? Lakini kama una hela kwa kweli Esther nitajidai, yani niko na Samuel ana hela, najidai hata kwa marafiki zangu na
Acha.
Wewe nimuulize swali. Angekwambia kwamba mimi sina hela ila nitakupa mapenzi motomoto sana, hutajutia.
Hutojutia.
Yaani mapenzi yangu ni zaidi ya hela. Ila mimi na hela ndogo ndogo tu hatutalala njaa. Weekend siku moja moja tutatoka kidogo tukae Grand Maria pale, lakini sina hela nyingi. Hutakosa nauli ya daladala, hutakosa nauli ya bajaji, lakini sina hela ya kununua gari, sina hela ya kujenga nyumba, ila nitakupa mapenzi ambayo hujai kuyaona wewe.
Tangu azaliwa.
Kuna binti mwingine anatamani tu mwanaume hata kama hana kitu, lakini kutokana ameajua atampa mapenzi mazuri na yeye akafurahia, anaweza akawa naye.
Penzi mchanganyiko.
Lakini tupo tofauti, kuna mwingine kwa kweli binafsi natamani nipate mwenye hela. Anasema kabisa hivyo, yani mimi awe anajua mapenzi, ajua mapenzi, lakini akishakuwa na hela kila kitu kitaenda vizuri.
Kwa hiyo akishindwa hiyo shughuli
Swali la msingi hapa.
sawa sawa sawa, hela ninayo, lakini ile shughuli nashindwa.
Sikiliza hilo.
Inamaanisha utatafuta shughuli.
Ndio, lakini ndio maana unakuta saa nyingine binti anakuta ana wanaume hao wawili kwa sababu anajua yule yupo kwa ajili ya pesa.
Ah, ndo tatizo la kuanzia.
Alafu yule mwingine pale yupo kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo anajua kabisa yule pale ni mpenzi wangu, anajua mapenzi, anajua kila kitu, kwa hiyo huyo nakuwa naye. Lakini kuna mwingine anajua tu kabisa yule hajui kitu, lakini kwa sababu tu ana pesa na kuwa naye na anamthamini kabisa, ni pale machoni akimuona mahaba yote atampa kila kitu, atamwahidi binti, atamjali, atamkea kila kitu.
Wenyewe ndo mnakosea sasa, sio sisi.
Sawa. Esther, embu daktari, kuna neno hapa.
Mimi tulivyogombania hapa maongezi, kuna mtazamo nahisi kama nimeuelewa kwenu wote kwa haraka haraka kama nimeuelewa, na nikakumbuka ndio mtazamo ambao hata mimi naona kama watu wengi wa kike na wa kiume wako nao. Jamani, ukiambiwa utapewa mapenzi motomoto, sio mapenzi tendo. Sawa eh? Narudia tena. Ukiambiwa utapewa mapenzi motomoto, sio mapenzi tendo.
Tendo.
Kwenye ndoa
Lishike, lirudie tena kwa niaba, lirudie.
ukiambiwa utapewa mapenzi motomoto sio tendo. Kwenye ndoa kuna mambo makubwa mawili yanayotukutanisha pale. Huu ni maoni yangu. Kuna mambo makubwa mawili yanayotukutanisha ambayo hayo kimsingi utayahitaji ili ufurahie kuwa kwenye ile ndoa. Na tunarudi pale pale, ndoa sio tendo la ndoa. Ndoa sio lile tendo. Kwa hiyo kwa 80% ndani ya ndoa tunatazamia tuishi kwa amani na furaha, kwa maelewano ya hali ya juu ambayo hata haihitaji mimi niongee. Yani nikionekana tu hivyo washajua, yani leo kachoka huyu, nikionekana tu yani hivyo, usiwe mtu wa kuongea. Kwani wewe unioni? Kwani hivi, yani usiwe mtu wa kutakataka vitu. Kwa sababu tunajua mawasiliano yako aina ngapi? Kuna mawasiliano ya kuzungumza vabo na nani vabo, si ndio? Na sehemu kubwa mawasiliano ni nani vabo, sawa? Kwa kuna mtu tu yani tembea yake au tu pozi lake alivyokutazama unajua leo hapa huyu kakasirika, leo kachoka na vitu kama hivyo. Na lazima ujifunze hiyo kwa mme wako au kwa mke wako ikoje. Ukiishindwa hiyo ndoa ishaanza kukushinda. Mapenzi na mahusiano yataanza kukushinda. Sasa muishi maisha ya kuelewana, kuelewana kwamba huyu sasa hivi kachoka, leo lazima nikapike kwa ajili yake. Sawa. Sasa kama mnaishi nyumbani na hamna mtu anayewasaidia kazi, ana ujauzito, naye atakuwa anapika chakula? Mkuu lazima apike. Tena apike chakula kitamu. Sawa eh? Si ndio eh? Lazima wewe kama ni asubuhi ukawashe moto, umchemshie maji ya kuoga, umuogeshe. Sawa eh? Umpigie pasi nguo zake. Sawa eh? Umsindikize mpaka ofisini kwake, alafu uende kwenye shughuli zako. Hayo ni mapenzi moto moto. Sijui umenielewa? Hilo ni huba hilo. Mapenzi moto moto hayo. Sawa eh? Ambayo hiyo hata ule upande wa pili wa 20% wa tendo utafanyika kirahisi. Sasa kama hiyo 80% hiyo haipo, hilo tendo upati. Kwa sababu anawaza huyu mjinga, natumia hilo neno, kichwani ashakutukana huyu. Huyu mjinga asubuhi haamki hata kufanya lolote, kakaa tu ananitumatuma. Nimemwambia akitoka kazini kwake apitie, kuna mahitaji ya nyumbani, huyu mjinga hajafanya,
Au aje na udongo.
ataje na udongo hajafanya. Nimemwambia kuna ada ya mtoto wetu huyu wa kwanza, ananiambia atatoa atatoa atatoa, mpaka leo nimepigiwa na mwalimu, huyu jamaa hajalipa. Alafu usiku eti anaona eti unamvuta hivi. Kuna kitu kama hicho? Inawezekana? Hamna kitu kama hicho. Hamna. Sasa tunataka ile 80% ile, yani uonyeshe huba, maisha yawe romantiki. Sawa? Yani every time wewe ukiwa na mke wako lazima ukae kiromantiki. Na ndio maana siku moja sijui niliwaambia hapa, nikaambia hata ukiona kwenye gari kuna mwanamke na mwanamume usiombe lifti. Si ndio?
Waache.
Wako katika romantic moment. Wanaongea mastori yao ya kijingajinga ya ukweli na uongo, lakini wanaenjoy. Sasa wewe ukiomba lift inabidi story ibadilike, si ndio?
Naharibu.
Au mimi nimegombana na mke wangu usiku na wewe jirani unasubiri gari lift yangu, tukiamka asubuhi wewe hatutakuambia tunaondoka jirani, tutakuacha kwa sababu kale kamda kale tunapelekana maofisini ndo tunaekana sawa, si ndio?
Twende kanisani.
Yaani mimi siku yangu yaribike, siku nzima tumenuniana na mke wangu kisa kukuchukua watu wewe pale dakika 5. Mimi nitakuacha na hakuna kesi hapa, hata ukienda kunishtaki kwa Mungu. Au hii mimi nilikuwa na mke wangu, hii ni private car, ndio maana nimeinunua ili tukigombana tunasuluhishana ile muda wa kwenda kazini, ili siku yote nikiwa ofisini natumiwa message, baby vipi mambo yako yanaendaje, na mimi namtumia bwana vipi niko sehemu fulani.
Hakuna kesi.
Hiyo mimi nitaikosa kisa kukubeba wewe. Haiwezekani. Kwa hiyo every time it's a romantic time. It's a romantic moment. Ukiniona niko na mke wangu salimia, pita.
Yeah.
Kwa sababu kuna mambo tunaongeongea, yani sisi vikao vinaendelea tu kila tukionana. Umeona? Sasa wewe unakaa hapo hapo unaanza kuleta story tofauti, unasema huyu vipi huyu? Bwana tupumzikie hapa kati tuna mambo yetu.
Sumbua mahakama.
Asumbua mahakama, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni lazima izingatiwe. Romantic moment 80%. Kwa lile tendo utapewa popote. Popote tu.
Acha bana.
Popote utapewa. Popote. Tendo la ndoa utalipata popote, sio tu kitandani wapi, utalipata popote. Lakini lazima uishi romantic moment. Sawa?
Na hata kama hujaingia kwenye ndoa, hayo maisha lazima uyaishi ya kukea. Caring life lazima uwe nalo. Ndio mara ya kwanza nikasema wewe huwezi kuwa unajisema eti wewe mwanamke ndio unamsifia, alafu wanawake wengine wote unawaponda mbele ya wewe mwanamke. Na wewe unaona ni mwanamume mzuri. Wewe sio mwanamume mzuri. Yaani wakati anawasifia wale wengine, naye pia akusifie.
Yeah.
Sio amekaa na wewe kwa sababu wewe ndo anakutongoza na kutaka, anakusifia mauongo tu na wewe unajichekesha sasa, yeye hapa ndo mwenyewe. Alafu wengine wote anawapondea pondea, alafu wengine rafiki zako. Haiwezekani.
Nani?
Haiwezekani.
Sio wenyewe waruhusu sifa za wengine.
Yani huyo mtu awe na uwezo wa kuwasifia na watu wengine ambao wewe uko nao karibu. Fulani yuko vizuri sana, napenda sana mambo yake hivi na hivi, juzi alizungumza akafanya vizuri, urafiki wenu ni mzuri sana. Unaona, huyu jamaa kweli anatutazama vizuri kwa jicho la rada. Lakini sasa sio yule ambaye anawapondea tu na vitu kama hivyo. Kwa every time it's romantic moments, hilo huba au mahaba ambao utapewa ni ya muda wote, wakati wote lazima uyatoe.
Mahali popote.
Mahali popote. Yaani ukimuona unachati naye katika namna ile yenyewe ya kumjali. Sawa eh? Unamchukulia chakula, unamletea. Yaani akute kuna vitu ushafanya kwa ajili yake. Unarudi nyumbani unaleta zawadi, hata kama ni pipi leta. Anasema da, huyu jamaa katika kurudi kwake nyumbani akiwa katika pambano yake ya maofisini huko, alinikumbuka kidogo mpaka akasimamisha gari yake, yani akaenda kununua hii pipi tu kwa ajili yangu. Anasema da, huyu jamaa kweli, this is my husband, namjua. Lakini kinyume na hapo, hayo yote hayapo, amwasiliani siku nzima. Ukimuomba kitu anakuuliza maswali, yani hela yake mpaka akupe, amekuoji maswali mengi sana mpaka anasema yani utoe maelezo mengi kwamba wewe juzi nilikupa hela imeshaisha.
Kwa hiyo toa maelezo.
Yani mwanamke lazima umpe hela nyingi, alafu usimuulize marejesho. Tumeelewana? Lazima umpe hela ya kutosha yani, alafu usimuulize zingine zilienda wapi, si ndio? Lazima umpe za kutosha, na vitu kama hivyo vinakuwa vinafanya nini? Vinaenda, inasaidia sana kuboresha maisha yenu ya nini? Ya ndoa.
Daktari, kulingana na logic uliyozungumza hapo, 50 kwa 50 kwenye ndoa limekaaje?
Yeah. 50 kwa 50 ni maoni ya watu wa siku za karibuni. Hakunaga 50 kwa 50. Partnership, tunasema partnership. Tunasema ni partnership. Tumeanza kuzungumzia kuhusu partnership, si ndio? Huyu ni life partner. Ana kitu amechangia na mimi na kitu nimechangia, ili moto wake tulichangia hizi kuni zikakutana, si ndio? Sasa naye kaja na cha kwake na mimi nikuja na cha kwangu. Ndio maana tukasema piga kazi, tafuta pesa. Wewe mwanamke tafuta pesa, mwanamume tafuta pesa, ili ukitaka kufanya partnership na mtu mnafanya kwa kila mtu a contribute. So umekaa tu hapo, mimi natafuta mwanamume mwenye hela. Wewe mwenyewe hela huna. Huna mikakati ya hela. Hata akikaa na wewe huwezi kumpa idea atengeneze vipi biashara zake ziwe na hela nini. Yaani wewe kila siku unataka kutumia tu. Sasa baby weekend hii tutaenda Maria, baby weekend hii tutaenda Ngorongoro. Sasa saa ngapi aliniambia baby weekend hii twende shambani tukakae siku nzima, baby weekend. Kwa nini yeye kila siku anataka tutumie tu? Na hiyo pia wanaume lazima wawe makini. Otherwise labda kama hujataka upate life partner, unataka mtu tu ambaye wa kuvinjari naye mjini uonekane na wewe una kifaa. Alafu siku una kifaa kinaenda kwa mwingine. Yaani kifaa kitaki kuchuja, kina mama tu kwa wengine. Kwa hiyo mtaachwa sana. Sasa tutoke hapo, tukubaliane kwamba tutafute pesa, tufanye biashara na tuseme tunafanya nini duniani watu wajue, ili waje wachukue bidhaa zetu, tusaidiane. Kwa habari ya 50-50 ni ushawishi wa siku za karibuni kuvuruga huu utaratibu. Na tutachoka sana mapema tukikubaliana na habari ya 50-50, kwa sababu si kweli. Ndio maana kuna mtu atasema mimi nataka mwanamke wangu asifanye kazi yoyote tu, yani atulie tu ndani. Na hapo tunatengeneza matatizo. Na wewe unakubalije kuwa mwanamke wa kukaa tu ndani ufanye lolote umekaa tu yani? Haiwezekani.